Lakini anawapa tabu wafuasi wetu na wanachama. Kwani mechi, mbona juzi ile mechi na Simba walicheza na wale nani wale, kuna timu moja wana kituo chao kiko hapa. Nani wanaitwa? Dar City, yes. Dar City. Si nani alilalamika Dar City? Wote tumesema yes, leo Simba umecheza. 6, mtu kala 6. Au sio? Haina shida. Ukija pale kwa mfano sisi mechi na Coastal Union, Allahu Akbar. Wale wanaume walivyopambana wale Coast. Hey. Sasa wenzetu ukitokea kwa wao wameahidiwa hawa hela. Nyie nani? Kwa nini nyinyi mshinde kila mechi? Mna nini? Hii ukubwa mnaojipa mmeupata wapi? Upi? Ukubwa na haso na dakika 190 unapigwa mpaka 97 pale. Baadaye mtu weka hapa. Ukubwa upi mnaozungumza tena kwa Mkapa? Hii mpira hakuna, wote tuko sawa tu, tunatofautiana hawa na wana jezi nyekundu, hawa na kijani, hawa na blue. Una lipi la ukubwa? Na hiyo nadhani mwaingia baadhi ya waamuzi kwamba hawa wakubwa hawa mimi hata nikifanya nani hapa michongo hapa sichukulii hatua. Sasa hii mambo kama haya yanahalalisha,
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
kwa sababu tumezalisha wachezaji wa aina gani? Sisemi hawa wabovu, nisinukuliwe vibaya, lakini hawa wanaweza kucompete na yale majans kama hatuimarishi ligi yetu. Nadhani TFF, bodi ya ligi na waamuzi mnatusikia. Hatulalamiki, lakini tunaweka kumbukumbu sawa. Tunafanya marejeo sahihi ya mwenendo wa ligi yetu. Na hapa niwe very clear. Niwe very clear. Wakati mwingine shida ya mpira wa Tanzania unaweza ukajikuta unaingia katika khutama. Neno khutama, ukaingia katika shida kwa sababu tu ya kusema kile unachokiamini ni sahihi bila kumtusi mtu. Lakini wewe ukisema tu nchi wanaweza waka, ndugu yangu hapa alikula ban miaka mingapi ulipigwa mzee? 3. Kakaangu makamu mwenyekiti Frederick alikula miaka mingapi? 5, khamsa. Khamsa. Alikula nyundo hizo na milioni 9. Mimi mwenyewe nilishapigwa miaka 2 na milioni 9 vile vile. Kisa tulisema na hivi basi. Hatuna shida. Watu wakikosea katika maadili kuadhibiwa hatuna shida. Hawa waliadhibiwa, haikuwa shida. Watu walisema lakini haikuwa shida. Lakini makosa kama hayo wanafanya viongozi wa Simba. Nitaje, siwe na mungunya maneno afa baadaye msipate maudhui. Makubwa kuliko hayo, ikiwemo kuishutumu bodi ya ligi na TFF yake kwamba wamempanga bingwa wa ligi ya safari hii. Anapigwa fine 500,000. Anapigwa fine 500,000. 500,000 only. Huyu anakula miaka 5 na milioni 9. Huyu ampigwa miaka 2 na milioni 3. Hoja kulalamikia vitu kama hivi. Maana sikumbuka mlikuwa na zaidi ya kusema habari kama hii mwaka jana. Lakini mtu anasimama anafikia kuwaita stupid, anatamka neno stupid watu wenye mamlaka ya mpira, pigwa fine 500,000. Pata picha lile neno angelitamka Hassan Bumbuli au Haji Manara, sijui, lakini mimi nadhani waendelee kujitafakari. Hatukatai hawa walivyosimamishwa au walivyofungiwa, lakini haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Ndio lugha za wanasheria hizo.
Haki haitakiwi tu itendeke, bali ionekane imetendeka. Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyocomplain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja hapa baadhi. Hatuna shida na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka. Kweli referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa. Na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa hatua. Referee wa mechi ya polisi kachukuliwa hatua kwa sababu ya tukio ambalo alipaswa kutoa red card. It's fine, hatuna shaka, wako perfect 100% kwamba kweli lile tukio mwamuzi alipaswa atoe straight red card kwa sababu hakikuwa kitendo cha kiungwana. Absolutely right, 100%, wala hatuna mashaka. Lakini mechi na Biashara, beki wa Simba kafanya mchezo wa hatari kabisa. Tulitegemea maamuzi yaliyofanyika mechi na Polisi pia yangefanyika katika tukio kama lile. Nani alichukuliwa hatua? Mechi moja ilimhusisha goalkeeper wao, ilikuwa mechi sio na nani nadhani, sio kama sikosei, na Geita au na nani. Fanya rafu ya ajabu, hakuna hatua zilizochukuliwa. Na matukio kadhaa, hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi 3, miezi 3, wiki 3, siku 3. Hawa wengine na hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua hazitachukuliwa. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Unawezaje tukio kama lile la polisi ukachukua hatua ukaacha tukio na Biashara? Yote ni michezo ya hatari. Yote. Hebu nikwambieni ndugu zangu, hivi mnafahamu kuna mechi Simba waliomba kutocheza kwa sababu wachezaji wao ni wagonjwa, mechi na Kagera. The next day sisi tumecheza Sumbawanga. Shida yetu ilikuwa hivyo, hakuna mechi ngumu tuliyocheza msimu huu. Nawapa siri, kama mechi na Prison, wachezaji wameingia wanaumwa, lakini tukaambiwa hamjafuata utaratibu wa jinsi ya kuomba. Tukawaambia wachezaji wetu, hey guys, ni wanaume nyinyi, wamecheza kina Mwamnyeto na mapanado 6-6. Wallahi alazim, mechi ngumu sana ilikuwa. Mchezaji anakuwa off time anakula, wewe ushasikia mchezaji akiwa off time anakula panado, anakula diklopa? Yes, sio tani. Lakini tulikwenda kupambana. Favor hizo wanapata mtu mmoja tu. Hizo favor ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ligi ili iwe na haki lazima kuwe na fair ground. Lazima. Ili tupate bingwa halali lazima kuwe na fair ground. Ili tupate timu ya taifa imara, kwa sababu ligi yetu, timu yetu ya taifa inategemea local ligi yetu, basi lazima tuwe na fair ground. Lazima. Huna choice.
Unawezaje katika hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hivi kosa la Mwakalibela na Hassan Bumbuli yanalingana na makosa ya kuishutumu direct bodi ya ligi na TFF? Direct. Angalau mimi hapo naona naumba umba maneno, maana wanataka wananivizia nao nipige ban. Kwa hiyo inabidi ni set standard zangu mwenyewe. Lakini mtu katamka direct, direct. TFF na bodi ya ligi mmepanga bingwa wenu, si chukueni kombe. Huwezi kushutumu taasisi kubwa kama ile direct. Alafu ni kiongozi mkubwa wa taasisi. Au katoa lugha za maudhi, lugha za kutukana, unaachwa. Maana yake nini? Tuna set standard ya kiongozi mwingine akifanya yale, mtakosa moral authority ya kuwachukulia hatua. Narudia, unapoacha makosa kama yale, kesho na kesho kutwa akifanya kiongozi wa club nyingine, utapata wapi legitimacy ya kumhukumu? Unapataje moral authority ya kuwahukumu hawa watu? Kama unaacha huyu anatukana, anaishutumu bodi ya ligi, kesho na kesho kutwa akitokea kiongozi wa biashara Shinyanga, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa reli Morogoro, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa tembo ya Mafia, unamhukumu kwa kigezo gani? Watu wakifanya reference, mtapoteza hata nyinyi uhalali wa kuheshimika ambao mnao. Tusiweke urafiki katika swala la haki za watu. Mpira unagusa feelings za Watanzania. Mpira uko beyond mambo makubwa hata ya kinchi. Mjadala ni mpira, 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 kuliko music, kuliko movie. Football ina nafasi kubwa. Hatutaki tupendelewe, hatutaki, hatutaki hata kidogo. Tunataka fair ground. Singeenda kusemea dogoli. Nimekuwa tumechagua kazi ya mpira, lazima niseme, ikiwa ni pamoja na kusema yale ambayo tunaona tunatendewa sivyo. Mechi mbili mfululizo, point 6 zimepatikana katika wiki mbili tu, wiki iliyokwisha na hii 6. Hebu lete statistics angalau kidogo watu waone tulipo sasa hivi. Na hii ni msimu huu. Hii ni msimu huu guys.
Mara nyingi hata kwenye peji zenu nimekuwa nikiingia kuweka takwimu sawa. Sasa kwa takwimu tu, Yanga wamecheza mechi 14. Dakika walizoongezwa kwenye mechi za Yanga na timu zingine, mechi 14, dakika ambazo Yanga wameongezwa ni dakika 34. Kwa maana ilikuwa inaongezwa 2, 3, 4, nyingi zaidi ni dakika 5. Dakika ambazo Simba wameongezwa katika mechi 15, dakika 75.
Double.
75.
34 mara 2 ni 68, alafu unaweka namba 7, unaweka Ronaldo pale mbele
Kuna mechi wanaongezwa dakika. Kuna mechi wanaongezwa dakika 7, kuna mechi wanaongezwa dakika 6, tena kuna mechi zile ambazo mpaka kwenye social media watu unaonaga mtu akainua ile refa kainua hivi wanaandika pale mpaka Simba ishinde, sio? Hawaweki tena dakika. Maana yake dakika zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo nayo muone kwamba kuna wakati hao ndugu zetu wakiwa hasa katika sare, kwa mfano mechi na Namungo, wote mlishuhudia ule mpira. Kipindi cha pili mpira haukusimama kwa kusema tumesimama ndani ya dakika 5, haukusimama. Ulikuwa ni mpera mpera sana. Lakini ziliongezwa dakika ngapi? 7. Sasa haya matukio yapo kwenye takwimu na mnayaona kwenye social media. Wenzetu wamepata kadi nyekundu
kwa wapinzani.
kwa wapinzani, dhidi ya wapinzani wengine. Sawa? Kadi nyekundu za kutosha 6, wapinzani wanahukumiwa. Penalty mpaka mnasema ngapi, wangapi wamepiga, ngapi zimekosa? 8, na ile ya juzi ni ya 9, sio?
Mimi nitakuhesabu nimechoka tena.
Kwa hiyo yawezekana haya matukio haya tunayoyasema, tukianza kutaja mechi moja moja, mechi na Biashara, Simba alipata penalty, ndio walikosa, ndio tunaanza kuzihesabu zile. Kulikuwa kuna red card, Dodoma Jiji wako na red card. Katika hizi hatusemi kwamba zingine hawadeserve, zingine ni za kweli, lakini kama alivyosema Haji, kuna zingine ambazo tunazisema ndio hizo zinaibua mjadala wa kila siku, kwa sababu zinaonekana kabisa sio, na kama zingekuwa halali basi zisingeibua huo mjadala. Kwa hiyo kuna takwimu ambazo nyinyi wenyewe mnaposti kwenye social media zenu zinaonyesha haya matukio yote na tumeyaainisha hapa na hizo dakika zote. Hii huwezi kuikuta ikichezwa wakati ambapo Simba anaongoza kwa goli moja alafu zikaongezwa dakika 7. Never. Sana sana mechi ya sare zitaongezwa, watapata goli dakika ya 93 94. Hizo incidents zimekuwepo. Kwa hiyo tunasema haya tunayoyazungumza si kwa nia mbaya, kwa nia ya kukumbusha kama nilivyozungumza pale awali, waamuzi wajitafakari, kwa sababu mpira unabeba hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo haya matukio hayatoi taswira ya afya na taswira ya ubora kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ndiyo maana tunasisitiza hivyo.
Labda tuongezee, kuna hizo mechi na Geita, si na Coast na nani, data zile mnazo wote, ni hapa wote mnazo, ambazo matukio yake yamekuwa, baadhi ya matukio yamekuwa ya utata. Tunaendelea kusisitiza, tunataka patikane bingwa halali msimu huu. Tunataka fair ground katika pitch na nje ya pitch, kwa sababu fair ground haimaanishi ground inayokusudiwa hapa ni ya pale kwa Mkapa au Jamhuri Stadium. Hata huku nje haya matukio ambayo yanaendelea kujitokeza ya watu kuadhibiwa, wengine kuachwa, yote ni katika kutafuta fair ground. Ni vizuri sasa, pamoja na kuamini sana TFF, pamoja na kuamini sana bodi ya ligi. Mimi bahati nzuri, kwa mfano mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ni Manyema, na sio Manyema, ni kabila tukufu, tuko wachache, hatufiki hata 100. Watu wa Kigoma sisi tuko 100 si 200. Yeye na mimi ni memba wa hiyo kabila, ni ndugu yangu, ni kakaangu, lazima nitengeneze heshima kwake. Kidau anatoka sehemu nilotoka mimi, ni kakaangu. Kama nikitafuta Watanzania 10 ninaowaheshimu zaidi mimi binafsi, wale Skaria hata kosa katika 10, nikiambiwa basi 10 hata kosa, na anajua. Lakini kwa heshima kubwa sana na kwa taadhima kubwa sana, tunaomba haya matukio yasijirudie. Yatatupa tabu na anatupa tabu sisi, yanampa tabu mwenyekiti Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, yanawapa tabu wadhamini wetu GSM na makampuni mengine yanatudhamini pamoja na SportPesa, lakini anawapa tabu wafuasi wetu na wanachama. Kwani mechi, mbona juzi ile mechi na Simba walicheza na wale nani wale, kuna timu moja wana kituo chao kiko hapa. Nani wanaitwa?
That's it.
Dar City, yes. Dar City. Si nani alilalamika Dar City? Wote tumesema yes, leo Simba umecheza. 6, mtu kala 6. Au sio? Haina shida. Sasa haiwezekani mechi kweli. Alafu mwaka huu ndio mimi nawaambia jamani, hawa Azam hawa mnawachukulia poa. Hawa wameset ligi yetu vizuri. Huu ushindani mnaouona huu, timu hazina njaa shekhe. Timu hazina njaa, zinakuja zenyewe. Mwaka mmoja hizi club zetu kubwa hizi tunazotamba nazo miaka ya nyuma zishawahi kuchangiwa zote. Zote. Zishawahi kusaidiwa zote. Lakini leo hata timu ya Geita wana uhakika. Coastal Union, kuko na timu iko taabani kama Coastal Union kiuchumi, lakini pamoja na Azam TV, kina Nasoro bin Salum na jamaa wengine wana support timu yao. Ukija pale kwa mfano sisi mechi Mechi na Coastal Union, Allahu Akbar. Wale wanaume walivyopambana wale Coast. Hey. Sasa wenzetu ukitokea kwa wao wameahidiwa hawa hela. Nyie nani? Kwa nini nyinyi mshinde kila mechi? Mna nini? Hii ukubwa mnaojipa mmeupata wapi? Upi? Ukubwa na haso na dakika 190 unapigwa mpaka 97 pale. Baadaye mtuweka hapa. Ukubwa upi mnaozungumza tena kwa Mkapa? Hii mpira hakuna, wote tuko sawa tu, tunatofautiana. Hawa na wana jezi nyekundu, hawa na kijani, hawa na blue. Una lipi la ukubwa? Na hiyo nadhani mwaingia baadhi ya waamuzi kwamba hawa wakubwa hawa mimi hata nikifanya nani hapa michongo hapa sichukulii hatua. Sasa hii mambo kama haya yanahalalisha. Ndugu zangu, tumeongea vya kutosha. Tunawashukuru sana wanahabari. Endeleeni kusupport mpira wenu. Jana niliandika mahali na leo narudia tena. Nyinyi mmechagua kazi ya kuwa wanahabari. Mmechagua kazi ya kuuchambua mchezo wa mpira wa miguu au michezo kwa ujumla. Taaluma zenu ni kuchambua na kuandika na kutangaza. Hamna haki ya ku take side. Si Mungu ni maneno. Sisi tumechagua kwa wasemaji, wenzetu wamechagua kwa wanachama, wenzetu wamechagua kwa viongozi. Wanayo haki, wao ni Yanga, wale ni Simba, wale ni Coast. Msijiingize katika vitu vya kishabiki. Mtakuja kuhukumiwa siku moja, wanahabari na waasa. Sio wote, wako wengi very professional. Wachache ambao wanajiingiza katika ushabiki watakuja kuhukumiwa siku moja. Mwanahabari unaweza hukatazi kupenda timu, hukatazi hata kidogo, hata kidogo. Huwezi kwa mwanahabari kusema mimi nakazuiwa kwa Yanga au Simba. It's not true. Lakini when it comes, unapokuwa kwenye kazi yako, simamia misingi na maadili ya taaluma yako. Ndo haya tunaosema. Kwa mfano, ilitokea mechi ile na Prisons. Nimeona wachambuzi wengi wa 90% wakaandika ile sio penalty. Kuna wengine wakaibuka asubuhi, nilikosea. Penalty. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi. Anaandika nilikosea. Umekosea, umesema mwenyewe. Alafu nyie hamjawahi kuona tukio lilitokea, silikumbuki. Walikuwa upande huu, baadaye nadhani sijui kikapita kitu gani Arabistara. Asubuhi wote sore, naomba samani. Jamani, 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 swala la nabii. Swala la nabii jamani, swala la nabii. Kazi mlioichukua nyinyi ni dhima. Mnatakiwa muusaidie mpira. Tukosoeni. Hatuna maana tutaki. Kwa mfano mimi napenda mkinikosoa, mkinichallenge, ndio mnatuongezea ubora. Ndio tunajijua hata kama tutanuna. Tukosoeni, tuambieni. Lakini msitake side. Mnajikosesha thamani mlio nayo mbele ya macho wa Tanzania. Baadhi yetu sasa tumekuwa tumeshachukua upande kabisa. Naomba sana ndugu zangu, lakini mimi nawapenda, I love you, na Mungu awabariki sana katika mikono yenu, kazi zenu, midomo yenu, kauli zenu. Mnautendea haki mpira wa miguu. Bila nyinyi hichi tunachokisema hapa angekisikia nani?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470.
004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.